Sehemu niliyoumia ni kama hii hapa mbele, lakini pia kwenye chogo hapa. Waliniambia nitoe password, lakini sikutoa, nikawaelekeza namna ya kutoa lock.
Mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Karoli Mboya, mkazi wa mtaa Ubalozini, kata ya Murieti, mkoani Arusha, amedai kukatwakatwa na mapanga sehemu za kichwani na mikononi na vijana wawili wenye pikipiki almaarufu kama Tatu Mzuka na kuchukuliwa shilingi 70,000, simu janja pamoja na kumshurutisha kutoa nywila ama password ya simu hiyo. Akizungumza na Swahili Media, Karoli amesema ilikuwa ni muda wa saa 12 asubuhi wakati akielekea kazini ndipo alipokutana na vijana hao.
Kwa majina naitwa Karoli Clemens Mboya, mkazi wa hapa Murieti. Kilichonikuta wakati natoka nyumbani kuelekea kazini, kufuata gari kuelekea kazini, nilikumbana na vibaka ambao walikuwa wamejificha kwenye fence au mchongoma. Walikuwa wamejificha, kwa hiyo kwa haraka wakanishambulia kwa mapanga. Hivyo nikaanguka, wakati navuja damu ndo wakanisachi, wakamaliza wakaondoka. Walichukua simu, smartphone Samsung na pesa taslimu kama 70,000. Waliniambia nitoe password, lakini sikutoa, nikawaelekeza namna ya kutoa lock. Walichofanya pale ni kunisachi na kuchukua kilichokuwepo ambayo ni fedha na simu, baadaye wakaondoka. Walikuwa wawili lakini walikuwa na mapanga makali, wako na toyo. Walikuwa wamejibanza, wamejificha. Kwa mbali huwezi kuwaona, lakini nilipowakaribia tu ndo nilitamaki washanivamia tayari.
Ni Tatu Mzuka.
Labda inavyosemekana ni Tatu Mzuka.
Kwamba.
Baada ya kunifanyia tukio hilo, nilionekana nimeumia upande wa chogo, lakini pia upande wa usoni hapa kwenye pua. Yaani ni yao kubwa tu ni kunivamia na kuninyang'anya labda nilichokuwa nacho. Yaani ile walinivamia kwa kunivamia, yani sio kwamba hawakuniuliza chochote walivyoingia. Sikuweza kuwafahamu. Mimi ni mfanyabiashara wa soko la NMC. Sehemu niliyoumia ni kama hii hapa mbele, lakini pia kwenye chogo hapa. Panga limezama, lakini kwa bahati nzuri alikuweza kufikia kwenye ufuvu. Maeneo kama hayo mara nyingi kwenye huu mtaa kwa kweli yapo. Yanatokea mara kwa mara, sio mchana, sio asubuhi, sio jioni, na hata pia usiku. Kwa hiyo watu wengi wanaishi kwa mashaka mashaka. Kwetu sisi hapa tunaomba serikali ifanye jitihada kuweka ulinzi kwenye mtaa Ubalozini, angalau hata wale ambao wanawahi asubuhi wawe kwenye mashughuli yao wawe salama. Ni muda asubuhi tu saa 12.
Kwa majina anaitwa Francis Mbise, Mheshimiwa Diwani kata ya Murieti. Tuko hapa kwa mgonjwa ambaye amepata changamoto juzi asubuhi wakati anaenda kazini kuvamiwa na Tatu Mzuka. Na hii taarifa mimi nimepata kwenye saa 1 hivi na nusu, nimepigiwa simu kwamba maeneo ya Kisimani Michengomani kuna mtu amekatwa. Kwa hiyo baada ya kusikia hapo nikaja mpaka pale nikacheki, na baadaye nikafika hapa nyumbani kamkuta kweli ameshafikishwa kule hospitalini, lakini baadaye amerudishwa nyumbani baada ya kufanyiwa matibabu. Na baada ya kuona hilo basi imebidi tukae na wananchi na mwenyekiti wa mtaa tushauriane namna gani kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunadhibiti eneo hili ambaye tayari imeshakuwa ni changamoto, kwa sababu pale kuna kaumbali ya kutoka barabara kubwa kuja kwenye makazi ya watu kutokana na shamba kubwa iliyoko pale. Kuna shamba la loti pale Sheli na ile shamba la upande wa kaskazini ambao wanaita shamba la Benja. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na tulikuwa na mpango wa usafi wa mazingira pale, tukawa tumeenda kufanya usafi wa mazingira pale, na tukamuita pia na yule mhusika mwenye eneo hiyo siku ambayo amekatwa. Tukaongea naye tukamwambia tufanyaje basi mchengoma iproniwe alafu ishuke chini hata mtu akiwa mbali aweze kuona. Alitoa ushirikiano, na baadaye akasema yeye atatoa taa mbili kwa ajili ya kuweka, kwa ajili kama ikiwezekana hata na kamera ibebe pale, kwa sababu wale Tatu Mzuka ukikuta kuna kamera pale wangegundulika tu kwamba ni watu wa namna gani na angeeleweka tu wamepita njia hiyo. Kwa hiyo kazi niliyofanya mimi ndio hiyo kama kiongozi, lakini na kuongea na wananchi kuhakikisha kwamba tunakuwa tunafanya ulinzi shirikishi. Lakini pia niwaombe basi wasiwe wanapita kwenye sehemu hatarishi. Kama huyo mtu mwenyewe basi kama sehemu ina mashaka naye usipite.
Sababu Tatu Mzuka anazunguka kila sehemu. Anaweza kahama pala kahamia sehemu lingine. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika namna ya kujilinda, tukishirikiana na jeshi la polisi na sisi kama wananchi tuwe tunatoa watu ambao wanakuwa sio wazuri katika maeneo yetu, tunatoa siri, alafu mwisho baadaye tutawabaini wote ambao wanatuharibu kwenye mtaa wetu. Wamekuwa akitokea maeneo mengine, lakini kwa pale wanadai kwamba wameshavamia watu pale nini, lakini wale walikuwa sio Tatu Mzuka. Lakini mara ya kwanza kutokea pale, so sijasikia mtu mwingine aliyekatwa hapo. Labda kama imetokea, labda sikupewa taarifa, lakini taarifa ambayo nimeipata ni hii ya kwanza tu kwamba kuna Tatu Mzuka amemkatakata na huyu ambaye ndio tuko naye hapa sasa.
Mtazamaji wa Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.